Na leo siku yetu ya nne, ningetaka tuangalie the last principle ambao tunaita building a strong financial capital. Leo nazungumza mambo ya pesa. Leo ni pesa.
Nakubali.
Leo nazungumza mambo ya. Thank you so much, Reverend Mary, nakupenda pia. Thank you so much kwa hapa na each one of you viongozi mlio hapa, my brothers and sisters, nyinyi watu wa maana sana and I love all of you. Na nashukuru Mungu sana kwa nani siku hizo nimefurahia. May the Lord bless you so much. Sasa sijui kama nitafanya recap, maana sasa Bishop amerudia exactly kile nimeeleza na kile tumefanya siku hizo zote nne, lakini for the sake of the flow of the message I'll do a short recap. Na leo in the next 30 minutes, God willing, will just be done. Siku yetu ya kwanza ilikuwa ni siku ya Tuesday. Tulianza kujifundisha kuhusu kanuni za msingi za maisha ya Mkristo, Basic Principles of Christian Living. Ndio hiyo ambayo tulianza kujifundisha siku yetu ya kwanza, na tukasema understanding the basic is very essential kwa kila mahali, iwe ni shuleni kuelewa sababu ya shule ni umeenda hapo usome kitu cha dhamana, iwe ni nyumbani sababu ya watu kuja pamoja ni waweze kukaa pamoja wakiwa wanapendana, wale watoto wajenge familia, kitu ya muhimu sana. Tukasema siku ya kwanza somo letu lilikuwa ni kanuni ya kwanza ambayo tuliangalia ni social building a strong social capital, kujenga ushirika uliodhabiti. Na tukasema ushirika uliodhabiti ni wa maana sana, iwe ni mahali unafanya kazi. Biblia inasema it is not good for man to be alone. Tukasema hata wewe usikubali kazini kuwa peke yako, usiwe umezaliwa na ndugu wengi na hakuna hata mmoja unapigiaga simu unaongea na yeye. Isiwe mahali unakaa kwa plot unaingiaga tu peke yako, unatoka peke yako, huna shughuli na majirani mnaokaa na wao. Washa kiburi na maringo, nyenyekea, penda wale Mungu ameleta katika maisha yako. It's an act of humility, appreciating our neighbors, checking out on them. Amen. Siku ya pili kasema the second principle ni building a strong spiritual capital, kujenga ushirika mzuri na Mungu. Tukasema mambo yote inaweza ikafika mwisho, unaweza kosa mambo mengi katika maisha, lakini usipungukiwe na ushirika thabiti wako na Mungu wako. Kasema watu wanaweza kuondokea, unaweza kuwa mahali uko peke yako sana, unaweza kuwa na hata baada ya maisha haya yote itakapofika mwisho, jamii na watu watakuzidikisha katika mahali watafika wafike mwisho. Zaidi ya mahali watu watafika mwisho, utahitaji Mungu kutembea na yeye hata zaidi ya kaburi. Na siku ya jana kaangalia kanuni ya tatu ambayo tuliita building a strong intellectual capacity. Tukasema kichwa ndio injini ya mwanadamu, kichwa ndio mtu. Hey, kichwa ndio mtu. Kikata hii kichwa hatuwezi jua wewe ni nani. Mtu ni kichwa. Na kwa tukasema hii ndio injini ya maisha yako. Linda kichwa chako, linda akili yako, na weka kitu mzuri hapa ndani ya hii kichwa. Ikiwa ni masomo, weka masomo mazuri. Na wale hapa wameajiriwa, tukasema mambo ya kuinukiwa na yule aliye juu yako, aliye mdogo wako, makesi kazini, kila wakati unapewa barua ya kwamba unasema watu hawakupendi, lazima kuanzia sasa ifike mwisho. Kwa sababu gani? You have to up your game, ya kwamba employer wako hata kufuta kazi, ni wewe utaacha hiyo kazi wakati unataka. Why you all the time giving them a reason why you should be in that organization, why you are irreplaceable mahali ambapo umeajiriwa. I worked somewhere in a very competitive place for 5 years. Na bishop, nilikuwa naona watu wamesoma, wako na madigrii na masomo mengi, wakija wanafutwa kazi kwa sababu ya kiburi na ya certificate zake na masomo yake. Kama amesoma sana anakuwa replaced, inaletwa mtu wa certificate, analetwa anapewa better hata kuliko huyo.
Kwa naambia watu, I'll leave this organization. Na ilikuwa ya mtu mkatili sana. I'll leave this organization wakati nitataka kutoka. I always give my prayer reason why they should have me there. Miaka 5, kuna siku nilipigiwa simu, ulichelewa wapi? Miaka 5 alikuwa very strict, maana mambo ya pesa. Hakuna siku niliandikiwa barua, I lost even a single coin ya pesa yao. Now one time the devil wanted to attack and challenge me kwa kile ambacho nilikuwa nimeamini sana, lakini nikalilia Mungu sana and God vindicated me. Amen. Tukasema up your game. Hata kwa boma mahali umeolewa, up your game my brother, up your game my sister. Huyo mwanaume akisikia kukureplace anakaa akijua he can never get somebody anaweza kureplace. Up your game. Intellectual capacity. Kwenye kanisa letu tukasema department hii nimepewa kuongoza, be the best kwa hiyo department. Mikutano ya wazee ikitangazwa, jinsi unapanga mkutano, wale unaalika, vile umepangilia mambo itakayofanyika, it's enough reason ya kuona people wanaona we never made a mistake, truly he deserve it. Intellectual capacity. Amen. Na leo siku yetu ya nne, ningetaka tuangalie the last principle about tunaita building a strong financial capital. Leo nazungumza mambo ya pesa. Leo ni pesa. Leo nazungumza mambo ya pesa. Ile kitu kila mmoja hapa anataka pesa. Na sote hata wengine nao wako hapa ni financial capital inawasumbua. Lakini sikuwe na shida. Leo tutaangalia mambo itakayotusaidia to build a strong financial capital. The book of Exodus chapter 10. Exodus chapter 10. My brother anapo set up Exodus mashini zake, tutasoma Exodus chapter 10 verse 24 to verse 26. Lakini nisikize kabla tuwekewe kwa screen na kabla ya kusoma I do an introduction ya kile Bwana ametia ndani ya moyo wangu. Ningetaka unisikize vizuri ninapoleta somo hili kwenu. Najua mambo ya finances unapoanza kuyazungumza, watu wengi tayari wanafuga roho zao, maana wanajua huyu ni pesa zetu wamekujia. Kumbe hii mambo yote kwa naelekea tuitishe pesa zetu. Sikiza kabisa, kabla ufuge moyo wako, taka tuambatane pamoja na wewe. Na kabla tuisome, nataka unisikize vizuri. Pesa ni kitu cha dhamana sana kwa maisha ya kila mmoja wetu. Na sio wewe peke yake una haja na pesa, hata Mungu alijua akiumba mwanadamu atahitaji pesa katika maisha. Na kabla ya kufanya chochote kile, hata kabla ya kuweka mwanadamu kwenye bustani la Edeni, kitu cha kwanza Mungu alihakikisha mwanadamu aliyemuumba hata struggle na mambo ya pesa. So ili aweze kutumikia Mungu, Adam, Mungu alihakikisha ashughulike na asumbuliwe na mambo mengine kwenye shamba, lakini issues pertaining money, financial capital, Adam alikuta Mungu ashaiweka tayari. Genesis chapter 2, mahali ambapo Adam aliumbwa, Mungu alimwambia of every fruit in the garden mekubalia kukula. Hakuambiwa amepewa plants until agoje ikuwe na matunda. Hapana, aliambiwa every fruit in the tree. What does that mean? Mungu alimake the daily provision, ile pesa anahitaji ya matumizi ya kila siku, Adam asisumbuke nayo. Na huli hapa nikitaka nikuambie, mapenzi ya Mungu ni hiyo ya kwamba each one of us, our daily provision, Mungu angependa sana isikuwe an issue katika maisha yetu. It is the will of God. That is the bottom line. Ile the desire Mungu ni hiyo. Psalms 145 and verse 16, Biblia inasema he stretches forth his hand and feeds all the living. Kwanza ya lugha ya Kiyunani inasemaga vizuri sana, atambũrũkagia guoko gwake kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩkahũna. Praise the Lord. Hey, there is a desire of God that our daily provision, mahitaji yetu ya kila siku. Verse 16, our daily provision, Mungu anakuwa ameapa, he gives them enough and satisfies all needs. Hii ingine kwa Biblia ya Kiyunani inasemaga vizuri sana, atambũrũkagia guoko gwake kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo gĩkahũna. Praise the Lord. Our daily provision is a priority before God to all of us. It's a priority machoni pa Mungu. Mara nyingi watu wamefikiria Mungu ameumba wastrao kujitafutia, as if God does not care. Leo Mungu amenituma nikuambie God cares. We need money. And God cares whether you have that money. God cares whether you have enough money katika maisha yako. He cares. Taka ufikirie. If God do not provide for us, money is not there, how can people be able to serve the Lord? Hebu fikiria, tuna askofu without money, how he come all the way kutoka Wagole aje atuhubirie? God knows he need money because God wants the gospel to be preached in this place, na amemwaminia kuhubiri hiyo injili. Na si pesa ya tikiti peke yake, anahitaji pesa ya chakula, anahitaji pesa ya matumizi yake. Na si askofu, all of us, my sister, you need money. Na kwa hivyo learning how to build a strong financial capital, it is essential to all of us. Surely, nilipokuwa naandaa ujumbe unifikiria mambo mengi sana. Hebu niambie, mwenye mtoto wake ako nyumbani bado hajalipa school fees, hata tukiwa hapa tuseme tukitaka kununua chombo kama hiki, atasikia na atatoa wapi? Atawezaje kuparticipate as long as alikuja na mtoto anajua hayuko shuleni, yuko nyumbani? Desire ya Mungu ni kwamba each one of us awe na pesa ya kutosha ya mahitaji yake mwenyewe na mahitaji mengine ya kusaidia katika ufalme wa Mungu. Give us Exodus chapter 10 and verse 24. Exodus 10 and verse 24. The king called Moses. Fashion gani hii tena? Tupatie zile ambazo tumezoea, the Pharaoh, exactly. Then Pharaoh summoned Moses and said, "Go, worship the Lord, even your women and children may go with you. Only leave your flocks and herds behind." But Moses said, "You must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord our God. Our livestock too must go with us. Not a hoof is to be left behind. We have to use some of them in worshiping the Lord our God. And until we get there, we must not know. Until we get there, we must not know what we are to use.
To worship the Lord. Amen. Katika kitabu hiki cha Exodus ni wakati ule Musa na wana wa Israeli walikuwa wanatoka katika nchi ya utumwa. Katika Exodus chapter 3, Mungu alikuwa amemuita Musa na akampatia very strict instructions. Akamwambia, nenda kwa Farao umwambie aashirie watu wangu waende wakaniabudu. Na alipopeana hizo instructions alikuwa amesema watu wangu wataenda wao na watoto wao na kila chochote walichonacho, iwe ni mifugo, iwe ni wanyama, iwe ni chochote walichonacho, walikuwa bebe zote waende nazo wakaabudu Mungu nazo wakiwa jangwani na hata wakifika Kanaani mahali Mungu aliwaita. Lakini mwendoni Farao alipoanza kuletewa mapigo, maana alifanya moyo wake kuwa mgumu. Mapigo yalipokuwa yanaendelea, Farao akaambiwa na Musa, usipokubali masharti yetu mambo haitakuwa rahisi, itaendelea kuwa gumu. Na Farao akaendelea akilegeza polepole, na mara moja akawaambia, nimekubali muondoke, lakini msibebe watoto na msibebe mifugo yenu. Musa akamwambia, hapana, sisi kama tunaenda tunabeba chochote kile ambacho kinaitanishwa na sisi. Long story short, mahali tumesoma chapter 10 and verse 26, Musa anamwambia Farao, sikiza nikuambie, kama tunaenda kuna vitu ningetaka uelewe vizuri. The content of our journey, what are the requirements katika safari yetu. Kwanza akawaambia, verse 24, amwambia, then Pharaoh summoned Moses and said, go worship the Lord, and even go worship the Lord, even your women and children may go with you. Only leave your flock and herd behind. Verse 25. But Moses said, you must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord our God. Anamwambia, sikiliza, katika safari yetu twahitaji mali zetu sana. Kama iko ni wakati tukamwambia tunahitaji pesa sana. Why? Lazima utukubalie. Listen to this. Anasema you must allow us to have sacrifices and burnt offerings to present to the Lord. Where will they come from? Zitatoka kwa verse 26. Where the sacrifices come from? Our livestock too must go with us. Not a hoof is to be left behind. Why? They are the instruments of worship. They are our instruments. These are our sacrifices that we shall offer to the Lord. Amen. Anamwambia mifugo yetu hatuwezi kuacha, maana hiyo ni baadhi ya vitu ambazo taweza kumtolea Mungu takapofika nazo jangwani na safarini. Alafu anamwambia we have to use some of them. Aha, something else important, part B yake. Really wanted that point. Part B yake, we have to use some of them in worshiping the Lord our God. And until we get there, we will not know what we are to use to worship the Lord. Sikiza, Mungu alipokuwa anapeana instructions wana wa Israeli watoke Misri, zile ng'ombe na zile mifugo ambazo Farao walikuwa nakataa nazo hazikuwa zote zikatumike katika kumtolea Mungu. La hasha. Moses was very categorical. Na hapa tulikubaliana, the Bible does not write words for the sake of it. Every word have a meaning. Na Musa ana explain vividly, ama anaeleza kinagaubaga mali tunazobeba zitakuwa ni za nini, mbona hatutaasha mifugo? Anasema our livestock too must go with us.
Not a hoof is left behind. Why? We have to use some of them in worshiping the Lord our God. Mekawia kidogo hapo, maana kuna kitu ningetaka tukubaliane. Sio zote zilikuwa za kutolea Mungu. Kwa nini sio zote zilikuwa za kutolea Mungu? Maana Mungu alijua. Hakuwapatia mifugo tu, wao wapokee na waletee Mungu. Hapana. God is a loving father. God is not a thief. God is not a robber. God is God, and God is a father. He cares about you. He is concerned about your livelihood. And that's why anasema some of them. Are we together? Some of them. Now I'm explaining vizuri sana. Some of them. Ngekuwa na details, tukiziangalia the some of them. We have to some of them in worshiping the Lord our God. And until we get there, we will not know what we are to use to worship. Mpaka tufike hapa hatuwezi jua. Saa hii hatuwezi kukuambia hii ndio ya Mungu na hii ndio yetu. Lakini tukifika huko tutakuweza kuambia vizuri. Few things I want us to note from that part of the scripture. Point number 1. God cares about our daily need. Na that way anataka watu wakitoka katika maisha ya utumwa, wakienda wasiende mikono mitupu, hata wapate mali za kutumia, hata wapate ng'ombe wanaweza shika wakule kama familia. Na tutaona ukiangalia Exodus chapter 12, the first sacrifice ya kutolewa ambayo ilikuwa inatolewa kwa Mungu, Mungu alisema mwana-kondoo achinjwe wakule ndani ya nyumba kabla watoke Misri. God cares about you. God cares about your family. He wants you to have a piece of your labor. He wants you to enjoy. Ukifanya kazi, Mungu angetaka ufurahie kazi yako. Ukifanya biashara, kupata faida, Mungu angetaka uipate, ufurahie hiyo kazi yako. He cares about your provision. He cares about your livelihood. Your livelihood is a priority before God. Point number 2. Point number 2. Mungu alikuwa anataka Wakristo wenye pesa na ili wakazitumie katika kutumikia Mungu. God wants to use his people to with the resources that they have to serve the Lord. God wants us to serve him with our resources. Mungu hataki mali ya kafiri, anaweza kuitumia. Mungu si masikini, mbingu na dunia ni mali zake. Lakini katikati ya zile umefanya kazi, angelitaka baadhi ya kile iko mkononi mwako umtumikie Mungu nacho. Hey, praise the Lord. Nikawie kidogo hapo nieleze. Point ambayo tumesema Mungu anajali wewe na watoto wako. Mungu anajali wewe na maisha yako. Point number 2 tunasema pia Mungu anataka wewe akutumie wewe na mali zako kutumikia ufalme wako, kusogeza ufalme wako, kumtolea sadaka. Maana ni katika kutoa zile dhabihu, zile sadaka, Mungu anapokea heshima akiwa mbinguni. Katika sadaka zetu Mungu anainuliwa, Mungu anafurahia akiwa mbinguni. Through our sacrifices. Our sacrifices are tools of honor before God. Malachi chapter 1 and verse 6. Tupe hiyo tu tusome kwa hii. Tukisema mali zetu Mungu alitaka tuzitumie kumheshimu yeye. Malachi chapter 1 and verse 6. Usikie vile Biblia inasema. Malachi chapter 1 and verse 6. Are we there? Malachi chapter 1 and verse 6. Aha. Malachi A son honors his father and a servant his master. If I am a father, where is honor due to me? Mungu anasema kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? How does God know that you honor him? Nini hiyo unaweza fanyia Mungu ajue unamheshimu? One way that God knows that you honor him, oh, through our sacrifices. Na hii nirudie tena. One way that God knows that we honor him, by the sacrifices that we have. Where are we getting the sacrifices from? What God have given unto us. Kama kuna watu Bishop hunisumbua kabisa kabisa na moyo wangu wote, hata uniambie namna gani unapenda Mungu, me I know people who love God, whenever they are offering anything to God, three things are very important. Three things. Mambo mangapi? Usiwahi sahau hii. Anytime you are offering to God, as long as Elder Joking you honor God. Mambo mangapi? Matatu. Jambo la kwanza, unapotoa sadaka yoyote, ni swali mtu hujiuliza, who am I? Mimi ni nani? Swali la pili, who am I giving? Swali la tatu, what am I giving? Sikiza vizuri. We honor God through our offer, our sacrifices. And whenever you are giving anything to God, three things you should always ask yourself. One, who am I? Two, who am I giving? Three, what am I giving? If today ningetaka kubariki my sister Alfred Mary, lazima nifikirie namna sana sana sana, mimi ni nani? Maana Mary, kuna kitu Reverend Mary, kuna kitu naweza kupatia uone mchungaji amenidharau. Nini Reverend Mary utaangalia? Utaangalia ni nini nimekupatia na ni nani amekuletea. Lakini kuna mtoto juzi, mtoto mmoja wa Sunday school alienda akanunua machungwa. Aliponunua machungwa akaenda akaikatakatanisha hivi mara mbili. Kaja akaniambia, unajua Reverend, mimi sijai kupatia kitu, nataka nikupatie ile. Tabidi nishangaza. Na alikuja kwa gari yangu amekimbia, kaingia ndani mpaka hata nikamhug karibu toke na gari nikiendesha. Because I was so excited. Mimi nimwacha kwa kitu nilikuwa nafanya. Amekimbia, akanunua, akatanisha mara mbili, akaingia, nilikuwa na mdrop kwao. Kabijua Reverend, si kupatia kitu. But kuna mtu anaweza kupatia ushungo ujiulize ni pesa amekosa. Angalau ni akule moja na mimi anipe hiyo ingine. Tona ama ni mpakani yako nayo. Inatoka imekatanishwa. Nini ingine ameweka? Ta unawekea mwambie wacha nitakula. Maana akitoka arusha agopa isikuwe ni sumu umepewa. Honor. Honor is achieved by giving. Na God has, Mungu hataki kile ambacho hajakupatia na hataki mali zako zote. No. Anasema some will give to our God. Na hiyo ndio nataka tukimpatia tumheshimu kwa kujiuliza, who am I? Who am I giving? And what am I giving? Mungu anasema, if I am a father to you, where is my honor? Amen. And point number 3. Na jambo la tatu ambalo nasajifundisha kwa hiyo ya Farao, jambo la tatu is that the plan of the devil is that saints will dishonor God and serve their God with their finances. Mpango wa shetani. Farao alikubali vitu vingine zote. Aliposikia ng'ombe, hebu kivaza, endelea hiyo Hiyo Exodus 10. Hebu sikia vile anamwambia the first, I think 27, the last verse. Exodus 10. Hebu sikia vile aliposikia kabisa hata ukwato wa ng'ombe hautabaki. Sikia vile shetani anasema, anamwambia, but the Lord hardened the Pharaoh's heart, he was not willing to them go. Give us 28. Sikia vile anasema. Pharaoh said to Moses, sikia, get out of my sight. Make sure you do not appear before me again. The day you see my face, you will die. Ah! Atamuua. Aliposikia ng'ombe na mbuzi zitaenda, anamwambia utakapoona uso wangu tena, I'll kill you. The plan of the devil is that saints don't serve God with their money. Ametumia kila mbinu kuishua Wakristo kanisani. Atakuwa naiba kwaya, atakuwa kiongozi kanisani, atakuwa chochote kanisani, but they will not give their money. It's a plan of the devil. He will do everything that men and women will not be, will be stopped not to honor God with their money. It's a plan of the devil. Bishop, Farao alikufa baharini kifikia ng'ombe na mbuzi. Tukiangalia chapter 14, uone watu ambao waliangamiza jeshi 600 na ng'ombe na farasi wake. Aliposikia ng'ombe zimeenda na mbuzi, alikufia kwenye bahari ya Shamu akiwa anazifuata. Our resources. It's a plan of the devil. Kiona mtu yeyote ana shida kanisani kutoa fungu la kumi, hata akiwa amejazwa na Roho, huwa ninajua bado ni mateka wa shetani mahali amekataa kumwashiria. Maana as long as you are not delivered from the demon of Pharaoh, that he does men of their faithfulness in worshiping God, their finances, you are still a captive of the devil. Ah! Hapana, hii ni baya. Ah! Mungu tukomboe. Baba tufungue. Tufungue twakulilia. Hata mimi nakuombe na kuhubiria leo. Nilipokuwa naisoma, nililia moyo wangu, Bwana nikomboe. Nakataa pesa. Bwana inizuilie nikuheshimu. Mimi na vyote ambavyo Bwana umenipatia. Na nilianza kuambia God wants us to have money and want us to enjoy our money. And number 4, whenever we worship God with our money, the Lord releases the abundance of his blessings into our lives. Tunapoabudu Bwana na mali zetu, tunapomheshimu na mali zetu, Mungu si kwamba tunampatia, ni kumwabudu na mali zetu. Mungu huashiria baraka katika maisha yetu. Kitaka nikuambie, God is not a robber, God is not a thief, God is not wicked. Hataki tufilisike ati atajirike. It's a lie of the devil. Si mpango wa Mungu. Sisi tukue, yeye akuwe na mali, yeye akuwe tajiri, sisi tuwe maskini. I tell you that not the plan of God. Mpango wa Mungu. Bishop, nakasirika sana. Mimi sipendi kuona mshirika maskini. Maana najua kabisa kuna watu wana struggle. Kwetu kuna watu wengi sana, ukiangalia mtu maisha yake. Hata mimi mwenyewe nikijiangalia sometimes naona bado sijatoka ile shamba ya bottom up. Naomba Mungu sana anisaidie. Najiombea sana hii shamba nihame. Praise the Lord. Let me tell you, shetani anataka kutuonesha kana kwamba Mungu ni Mungu, yeye ni mtu mbaya, ana haja na pesa zetu. Yeye Mungu akuwe na pesa, sisi tukue maskini, na sisi tuteseke, na sisi tuumie. Yeye Mungu tu kwake, yeye akuwe tajiri, sisi tuwe maskini. It's a lie of the devil.
It's not the plan of God. God wants us to enjoy abundance, but he's testing us in our faithfulness. Ili ashirie abundance, God wants to test our faithfulness. Maandiko inasema, if you are faithful with little, I'll make you in charge of much. It's a kingdom principle that can never be broken. Amen. Lakini kwa sababu ya time, nataka tuangalie 4 ways to build up our financial capital. Njia nne za kujenga hiyo capital. 4 ways. 1. Njia nne Mungu anatumia kuweza kuzidisha na kujenga utajiri wa mali katika maisha yetu. Njia ngapi? Na hizi ningetaka urudie sana. Njia ngapi? Njia nne. Point number 1, using our hearts. Naitaga the heart of man. Njia ya kwanza Mungu angependa kuleta utajiri kwetu ni kutumia mkono wa mwanadamu, the heart of man. Exodus chapter 8 and verse 18. Mungu ameahidi, I will bless the work of your hand. I will bless the work of your hand. So njia moja, Mungu angetaka familia yako ifurahie utajiri. Mungu anataka biashara yako ibarikiwe kupitia mkono wako. Is it 18 verse 8? Sorry, I made the wrong quotation. Oh, sorry. 28 verse 8, sorry. 28 verse 8 and verse 12. Give us Deuteronomy chapter 8, chapter 28, verse 8. Oh, sorry. Deuteronomy chapter 28 verse 8. Anapotafutia Deuteronomy chapter 8, 28 verse 8 and verse 12. Anapotafutia ni make this, nieleze hii ya kwamba Mungu ameahidi kwenye neno lake na amerudia na kurudia, na alizungumza maneno haya Waisraeli walipokuwa wanaingia katika nchi ya Kanaani. They were just about to enter. Aka make this promise again and again and again. Chapter 28 verse 8 and verse 12. I will bless the work of your heart. 28 verse 8. It is skillful women who are woven waist blade is to be like it, one on the piece. Deuteronomy 28 and verse 8. Deuteronomy 28 and verse 8. The Lord will set a blessing on your barn and on everything you put your heart to. The Lord your God will bless the land is giving you. Salvation says, the Lord you bless on everything you put your heart to do. Okay. Mungu ameahidi atabariki chochote utatia mkono wako kufanya. So point iko hapa, my sister, what is in your hand? Nini umetia kwenye mkono wako? Ni biashara. Na that's naambiaga akina mama, ni nini kilicho kwenye mkono wako? Ni kazi. Unapoamka asubuhi na dawa watoto wanaenda, wewe unaelekea wapi? Hiyo biashara unavugua, tafuta kitu kwenye mkono wako. Mungu ameahidi, nitabariki kazi ya mikono yako. Your hand, the hand of man. Are we together? Verse 12. The Lord will open the heavens, the storehouse of his bounty, to send rain on your land in season and to bless the work of your hand. Amen. Njia ya kwanza ni gani? The heart of man. Na mkono wako juu ya Bwana, oh God. Sema kwa sauti, oh God, bless the work of my hand. Hey, Mungu ameahidi, I open up the heavens, I'll bless the work of your heart. Leo tabia Bwana, Bwana fungulia mbingu na uashirie baraka kwenye mkono wa moyo wangu, mkono wangu. Amen. Number 2, the heart of God. Njia ya pili ya kujenga, building a strong financial capital, the heart of God. Mkono wa nani? Mkono wa Mungu. Na Biblia inasema hivi, Deuteronomy chapter 8 and verse 18. I am the Lord who gives men the power to make wealth. Give us, but remember the Lord your God, For it is he who gives you the ability to produce wealth. Amen. Mungu ndiye hupeana ability. Ability ni nini? Creativity, the ideas. Nilikuwa naangalia watu katika Biblia ambao Mungu alipatia the ability to make wealth. Ile mtu wa kwanza tunamuona katika book of Exodus aliyekuwa anaitwa Bezalel na Oholiab. Maandiko inasema they were great contractors, wajenzi wakubwa. Mungu alikuwa amepatia akili ambao mpaka wanafundisha wengine how to make wealth through construction. Kaangalia mtu wa pili, the book of Genesis, Isaac. Maandiko inasema alikuwa anachimba visima vya baba yake mpaka watu wa Gerari wanasema mtu huyu amekuwa tajiri, ametajirika mpaka ameongezeka zaidi. Hebu give us Genesis 26 verse 6. Amesema, and Isaac prospered and he prospered until he continued to prosper. Praise the Lord. What was the secret? Alielewa kuchimba visima vya maji in a very dry land. Hiyo siri ya kujua jinsi ya kuchimba kisima na ukishiba utapata maji is a secret from heaven. It is God who God given him that ability, that power to discover how to make wealth. Sorry, maybe I'll get the scripture as you continue. That is, and Isaac prospered. But in Genesis 26, and Isaac prospered, continued to prosper, until he prospered very much. Out of that secret, just that wisdom, how to dig well and tap water and you feed your animals. When others are dying, your animals are just prospering. Mwingine hapo binaeleza ni Jacob. Alijua jinsi ya kukata tu matawi. Where the animals wanyama wakikunywa na kukunywa maji, how they were mating. Akitaka zizae madoadoa, inazaa madoadoa. Akitaka ijae 100,000, inazaa 100,000. That wisdom, it can only come from God. God had given them the ability to make wisdom, to make money. How does it come from? The heart of God. Lift up your heart. Na mkono wako juu, mwambie Mungu, oh God, give me the ability to make wealth. Amen. Point number 3. The heart of our enemies. Mungu pia hutumia mkono wa maadui zetu. Bwana anatupatia utajiri. The heart of our enemies. Utaipata in the book of Exodus chapter 3 and verse 21 and 22. Mungu alipokuwa anaambia Musa na Waisraeli wahame Misri, aliwaambia nitawapatia kibali katika uso wa maadui zenu, nendeni mkaongee na wao, na wao watawapatia dhahabu, watawapatia fedha, watawapatia mali katika maisha yenu. And I will make the Egyptians favorable, disposable towards these people, so that when you leave, you not go empty-handed. Verse 22. Every woman is to ask her neighbor, and any woman living in her house for articles of silver and gold and for clothing, which you will put on your sons and daughters, and you plunder the Egyptians. Praise the Lord. Mungu alitumia mkono wa adui zao, maadui wakawapatia utajiri. Waisraeli walitajirika, walitoka na dhahabu na maguo. Kutoka kwa nani? Kwa maadui. Amen. The heart of the enemies. And finally, the last one, the heart of the wicked people. Mkono ya watu wenye dhambi. Bado Mungu naweza huashiria utajiri kwa watu wake kupitia mkono wa watu walio wenye dhambi. The heart of the wicked. Now this is the book of Proverbs chapter 13 and verse 22. Proverbs chapter 13 and verse 22. Maandiko inasema, a good man leaves an inheritance to his children's children, but a sinner's wealth is stored up for the righteous.
Praise the Lord. Maandiko inasema watu wenye dhambi hukusanya mali zao, hukutana utajiri wao, wanaupeana mikononi mwa watakatifu. Give us Job 27 and verse 17. Hii ya Ayubu nilipenda sana. Ayubu akieleza vile wenye dhambi na mipango na mambo yao watakusanya utajiri wao, wanaupeana mikononi mwa watu walio watakatifu. Job chapter 27 and verse 17. Job 27 verse 16 and verse 17. Though he heaps up silver like dust. Skiza, anaongelea mambo ya mwenye dhambi kuanzia verse 14. Anaongelea mambo ya mwenye dhambi. Anasema though he heaps up silver like dust and clothes like piles of clay. Nguo zinakaa kama udongo uliowekelewa pamoja. Piles of clay. What he lays up, the righteous will wear, and the innocent will divide his silver. Anasema hiyo yote wenye dhambi wamekusanya pamoja, haya maguo yote watayapanga kama udongo, lakini kuvaliwa yatavaliwa na watakatifu. Na anasema fedha zao ambao watakuwa wamezitawanya kama watakuwa wameweka utajiri mwingi wa mali zao. Anasema their silver will be divided by the innocent. Mungu atazipeana kwa watu watakatifu. Church, this is the desire of God that all of us may live in abundance katika maisha yetu. Na tumesema four ways the Lord desires to provide to each one of us katika maisha yetu. The heart of man, kile unashika na mkono wako. Jambo la pili, mkono wa Mungu. Mungu ana siri nyingi. Mungu ana akili nyingi. Mungu anajua mambo mengi na anaweza akafichulia mtu siri na njia ya kutajika katika maisha haya. Mungu pia hutumia maadui kama alivyofanya wakati wa Waisraeli. Wanaenda wakiwaomba mali, wanaashiria utajiri mwingi, wanatoka na dhahabu na fedha na maguo wakitoka katika utumwa. Jambo la nne ni kwamba wenye dhambi, maandiko inasema huleta utajiri wao pamoja, wanauashiria mikononi mwa watakatifu. Today, each one of us tuko na an opportunity ya kuambia Mungu, God, you know my heart. I desire to worship you. I desire to give. Ninasikianga nilikuwa bishop, nilipokuwa sometimes katika maisha yangu, kuna wakati ningeenda kanisa bila sadaka, na ilikuwa inaumiza moyo wangu sana nikiona wengine wakitokelezea mbele kutoa and had nothing to give. Na ilichukua muda kulilia Mungu nikiambia Mungu, God, test my faithfulness. Give me money. Trust me with your money. You have trusted me with a lot of resources. Give me money. And God, I'll prove to be faithful. And I want to tell you, God is so faithful. Dear one, God is faithful. Are you there? Are you struggling financially? Una mtoto hayuko shuleni, huna kazi, biashara una imejawa na ma issues. Today, tunasimama mbele zake Mungu, tumwambie Mungu, oh God, nimejaribu hii biashara, nimejaribu hii kazi, nasikia nimefika mwisho. Give me the ability to make well. I'll serve you. I'll honor you with whatever you have given to me. Amen. Simama kwa miguu yako. The desire of God is that each one of us may live in abundance. Maandiko inasema, Matthew chapter 6 and verse 3 and 33. Seek ye first the kingdom of God and as Matthew chapter 6 and verse 31. Biblia inasema, give us Matthew chapter 6 and verse 31 as we come to a close. Mungu anasema, I know you need these things. I know you need them, and I care that you have them. So do not start worrying where my food will come from, My drink and my clothes. 32. These are the things the pagans are always concerned about. Your Father in heaven knows that you need all these things. Oh, praise the Lord. Father knows that we need them. Our Father knows that we need money. Our Father knows that we need school fees. Father, you know, sijalipa nyumba. Father, you know, biashara yangu haiko sawa. Father, you know. You know the issues. You know the debts that I've incurred katika maisha yangu. You know where I stand. You know the things that I'm lacking. And it is your desire that you may live in abundance. God, do something. You know that I need them. Lift up your hearts. Lift up your hearts. Let's go before God. Let's tell him tonight, Jehovah, you know. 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 You know, you know, you know. Ah, shatalabazika mayanda. Letekerebezika tanama. Radokozama katamayanda. You know we need them. And your desire is that each one of us may walk in abundance, may live in abundance. Poverty is not our portion. Oh, deni sio sehemu yetu. Twakataa maisha ya kukopa, twakataa maisha ya kuhurumiwa, twakataa maisha ya matatizo. Jehova, twakulilia, tupe hekima ya kuwa na utajiri. Wasio na kazi unajua Baba anahitaji kazi. You know, you know, you know. Oh, give us money. Give us money. Give us wealth.